Ngadu, Ngadu.
You, you,
We Ngadu, utaua Ngadu.
You. Wa, sikia kwanza. Nisikilize basi, nisikilize, tulia basi kimbele wewe upepo wewe.
Wewe simama hapo kwanza niongee.
Oya mzee vipi? Vipi?
Afresh tu. Ngoja nije kwanza kidogo nizungumze na wewe.
Yaani kuna nini mzee? Mbona mimi sikuelewi. Una jipya gani? Mbona ghafla afu naona mbeba mamsi.
Yaani Juma, nikwambie kitu kimoja. Hiki ni kifaa ambacho hakijawahi kutumika. Kwa hiyo nimeona wewe nataka ukifungue. Na kama kimetumika hakijazidi watu wawili, wewe utakuwa mtu wa hisi watatu.
Hivi ndugu yangu, akili zako zinatoka kwenye meno au unatoa tu akili kwenye ufahamu? Kwa sababu kama akili zako zinatoka kwenye meno ndio maana unaongeaga wewe.
Kwa nafanya
Wewe mbona unanileteaga wanawake walionyooka, wanawake wanaojitambua? Mwanamke umemtoa wapi?
Juma, hebu naomba nielewe. Hiki ni kifaa kimetoka mkoani. Yaani kimepanda ndege, tena kimekuja kwa ndege, kimefika jana. Yaani bado jipya kabisa hapo bado, yaani hapo unapomuona na kamba mguuni.
Sikiza nikwambie kitu kisweta, sio kikoti. Hapo hakuna demu. Na kama umedanganywa kwamba ni demu, huyo demu ana vipengele kibao. Afu huyo demu na wasiwasi hata kwa washamtema. Na wasiwasi sababu simuelewi huyo demu alikuwa ustazati. Unajua wale maustazati? Baibui. Yaani kwambia hapo ulikuwa unamtongoza una msalaba au juzuu ndo anakuelewa. Yaani alikuwa ameshika dini kuliko kitu chochote. Lakini huyo demu juzi nimemwona kaunguza nywele, leo sio amevaa wigi. Yaani ukishaona mwanamke leo kavaa wigi, kesho kaunguza nywele, huyo malaya.
Unamaanisha
Alafu mimi nakwambia mimi nanunua malaya lakini wewe mimi simtaki nakwambia. Juzi kaja gengeni ananiambiaje twende lakini hataki mpira. Nakwambia utamchubua huyo demu. Kaka sikiza, mimi nilikuwa natoka hapa lakini hata nimeahirisha. Kwa hiyo nirudi nikalale masaa mawili ili jinamizi linitoke. Ndugu yangu huyo sio demu ndugu yangu. Kama umepiga ndugu yangu kapime. Na mademu uliopiga wewe kaka, mimi sipigi kutokana na huyo demu. Unaweza ukanipa uparanta. Mimi nakwambiaje yule demu kwanza ulinipa juzi yule kaka. Yule uniletea pale ukaniambia sijui mtoto wa Mwembeni, yule demu anaumwa. Unabisha kakangu, yule demu anaumwa. Sababu kuna vitu vinanitokea kwenye ngozi, ukikuna vinapasuka maji pa, ukikuna vinapasuka maji. Ni nini? Ndugu yangu utaniua.
Unamaanisha kakumaliza?
Ulianza kama ndoto ya mwanga, lakini sasa unapotea gizani. Maneno ya wazazi hukusikia, lakini hutaki kusimama usikilize. Njia unayotembea si salama, ingawa unaona kama ni rahisi. Kila hatua unazidi kupotea na roho yako inazidi kuchoka. Usijifiche nyuma ya sababu, maisha sivyo ulivyofikiri. Kuna njia bado.
Yaani Kisweta, katika siku ambazo akili yako nimefanisha na hizo nguo ulizovaa ni leo. Sasa umeletea nini kile? Nakuuliza.
Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa bana.
Ulichochanganyikiwa, yani kati ya mimi na nani nikachanganyikiwa? Kwa sababu umenipigia simu nimeacha madili yangu huko. Yaani leo nilikuwa naingiza kama milioni 1 hivi. Alafu unaniita huku unanitia vitu vya ajabu ambavyo hata sivielewi. Yaani umenikwaza sana Kisweta. Haya tunafanyaje sasa? Maana mimi siwezi kusema hapa niondoke patupu. Yaani hapa lazima niondoke na chochote kitu.
Wewe ulitaka tufanye?
Tuondoke.
Uondoke na mimi?
He, jamani. Sasa hapa niko na nani?
Sasa si nimekuletea huyu kama nanili mambo yameshindikana, mimi ndio
Nimekwambia hivi huyo mtu mimi simtaki hata kumsikia. Sijui unanielewa? Mtu gani kana nikaeka vilasta hivi? Kwanza unamuonaje yule?
Kwa hapo nataka kuniambia.
Wewe twende nipe hata 20,000.
20 kwa kweli hiyo sina. Mimi na 7,500.
Kisweta, ina maana hata 10,000 imekushinda?
10,000 wapi? Hata 7,000 yenyewe nimekumbuka sina. Nina 3,000 mia hizi. Kama tutaenda tuondoke, kama unashindikana basi.
Haya basi twende. Kuliko nikose kabisa hata nipate hata hiyo ya maji.
Eti.
Twende.
Ila sasa labda nikwambie kitu. Kwa leo mpaka tutumie kinga, bila kinga mimi situmii.
We naye jamani. Sasa huo mpira wewe wa nini?
Kama hutaki nenda sasa, mimi na mimi
Basi tu.
sasa unakataa, kumbe unahitaka.
Upo kizuri. Na leo inaridhisha.
Sasa hizi
Sasa vipi hali?
salama. Sasa mimi nilikuwa natoka naelekea kazini.
Ndio.
Sasa shika.
Ya nini?
Najua wewe ni mwanaume na una mahitaji yako madogo madogo. Sasa najua huwezi kuniambia baba ana shida kidogo, si unajua?
Sawa sawa.
Kwa hiyo itakusaidia kwa siku ya leo. Kama kuna lolote utanijuza. Sawa mzee wangu?
Haina shida.
Haina shida. Sasa kama alivyokuambia mke wangu, mimi ratiba zangu hapa kurudi jioni. Jana niliwahi kurudi kwa sababu yenu. Kwa hapa mimi mpaka jioni majira usiku ndio nitakuwa narudi. Sawa?
Sawa, haina shida.
Haya basi sawa mzee wangu. Uwe na siku njema bwana.
Haya, nawe pia. Shuka Kimasai. Sasa yeye kula na kula. Kula na kula ugali kama kawaida. Kuna demu kaniambia ana shida na hela. Sasa ngoja nimfuate yule dada na mimi na muda sijapasha. Lazima niamini nikanyoshe kiuno. Nikanyoshe kiuno, nikampe shuka Kimasai. Sasa ngoja nikakae pale nitege nipate 10,000 nyingine iwe 20. Samahani ndugu yangu.
Bila samani. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama kabisa.
Samahani, nina shida kidogo, naomba nikwambie ndugu yangu.
Una shida gani? Nakusikiliza na haraka kidogo na wahi kazini.
Hapa nakukaa mimi ukweni. Wametoka mpaka sasa hivi hawajarudi. Na palipo mimi sijakula. Naomba unisaidie chochote kitu tu mimi nikapate riziki.
Yaani unamaanisha kwamba unakaa ukweni, yani kwamba ukweni vipi?
Hapa nakaa kwa mwanangu wa kike, kaolewa yeye hapa. Sasa mimi nakaa kama ukweni.
Yaani unataka kusema na wewe umeolewa.
Sasa kusema hivyo kijana, hizo dharau sasa.
Hivi hao watu wanajichukuliaje sheria mkononi? Yaani unaamuaje kumuoa binti? Haitoshi, unataka uonekane mwema, unamchukua na baba mtu. Haya maisha ndo haya yanakushinda, unamwacha mzee wa watu na njaa. Mzee, hili mimi nitakusaidia kwa sababu limenigusa. Yaani huwezi ukawa mpumbavu, unapenda maisha ya kusifiwa. Yaani huyo alikuwa anataka yeye ni sifa. Nilikuwa na uwezo gani wa kumchukua baba na mtoto? Alafu sitikibai za kuwatimizia mahitaji hauna. Unajiamulia mambo. Hapo aibu naona mimi. Au aibu utaona wewe? Basi sikia. Ishi. Mimi sitaki hata chenchi yako, maana mimi na wazazi kama wewe na mzee kama wewe. Imenigusa kiufupi. Ngoja mimi niwahi kwenye shughuli zangu.
Nashukuru sana, asante sana.
Huna haja ya kushukuru, ushafanya upumbavu mpaka hujala, maana ungemshukuru Mungu wako.
Sasa hapa lengo langu limetimia. Nikichanganya na ile na hii mashuka Kimasai haya mawili. Sasa hapa naenda kutafuta Serengeti mdogo mdogo, kijana mteke mteke hivi. Anipe show. Na hapa sirudi. Hapa nalala huko huko. Kurudi hapa kesho. Na mimi nikatoe ugumu.
Oya wewe.
Unaniita mimi au?
Wewe unahisi hapa mimi nitamuita nani zaidi ya kwako wewe?
Aya. Hey, jamani kakaangu, yaani jua lote unataka kunikaba.
Kwa hiyo hapo ulipo unaogopa kukabwa.
Ndio, kwani wewe unajionaje?
Au sio? Mimi na shape ya kukaba hapa nilipo. Watu hatupo kazini, mnaforce tuingie kazini ndo nini sasa? Mimi sijakuitia hicho. Nisikilize basi. Unanisikia vizuri?
Nakusikiliza.
Mbona ule mshikaji wako, rafiki yako? Mara nyingi sana waga naonaga hapa mkiwa mnapita pita. Mara kibao tu. Nishatumia njia zote kwa ule pale mimi zinadunda. Mimi namtaka wewe.
Wewe unamtaka DODO?
Haiwezekani.
Sio kwamba haiwezekani, lakini
Sikia basi.
We.
Lakini zisiwe nyingi. Mimi nitakupa pesa, nifanyie kila kinachowezekana. Wewe si unaona hivi nilivyo sasa hivi? Umri unaenda huo. Na mimi nahitajika niitwe baba, niwe na wanangu. Same time namna gani niwe natoka naye? Au sio? Mimi namuelewa yule.
Yaani unamaanisha unataka kumuoa?
Kabisa.
Kakaangu, yani nisikufiche. Mimi DODO namjua vizuri. Yaani kuanzia ukoko hadi utandu. Sidhani kama ataweza. Yaani sidhani, yaani sijui kwa sababu mimi yule namjua vizuri.
Yaani sijakuelewa bado. Yaani usizani maana yake haiwezekani mimi kumuoa DODO, sidhani haiwezekani mimi na kasoro au DODO matawi ya juu.
Sio matawi ya juu, ila tu kwa mimi ninavyomjua DODO, kwa mambo yake tu alivyo vile, sidhani kama atakubali wewe umuoe. Yaani sijui. Labda tu nikupe moyo. Mimi nitaenda kuongea naye. Akikubali sawa, asipokubali sawa, mimi nitakwambia. Lakini nitajitahidi sana kumuelekeza. Ila kama wewe umemuelekeza hajakuelewa, mimi nitaongea naye kama rafiki yake. Ila mimi namjua vizuri DODO, sidhani kama atakubali. Yaani sijui.
Fanya hivyo basi akubali.
Haya, sawa.
Sawa. Kuna nini mwambie?
Eh?
Umo na nini?
Umu.
Eh.
Nimebeba viazi nataka nikapike.
Sasa mbona tetemeka?
Naam.
Nenda basi, nilikuwa nakutania. Siku njema. Kisweta. Yule demu siku ulienda naye wapi?
Sasa Ngadu wale si maraya tu. Yule si unatoa hela na unatembea naye.
Sasa kama unatoa hela alafu unaruka naye, mbona mimi mara kibao tunatoa pesa zangu alafu anielewi yule?
Yaani Ngadu tatizo lako we ni muhuni. Mtu unavaa nguo hazieleweki, eh? Unakaa na visu visu, unategemea nani dema atakukubali?
Uhuni unaingiliana vipi hapo Kisweta? Mbona tunavunjiana heshima? Uhuni unaingiliana vipi hapo Kisweta? Wewe tulia wewe kiporo wewe. Tulia. Wewe.
We Ngadu.
You.
We Ngadu utaua Ngadu.
Wa, sikia kwanza. Nisikilize basi, nisikilize, tulia basi kipele wewe, upepo wewe. Zinduna wewe. Wewe una kesi zangu kibao tu hapo ulipo, hapo unaruka kama hapo wewe. Wewe. Wewe naongea na wewe hapo Kisweta. Tulia. Ongoza. Wewe.
Kiatu. Ngoja niondoke msije mkanipa makezi.
Wewe na ongoza.
Kiatu Ngadu.
Wewe twende tukamalizane.
Ngadu kiatu.
Wewe.